Jina langu naitwa Priska Josephat Mutiganzi. Katika taasisi hii mimi ni promota wa kujitegemea ambaye nimesajiliwa kitaifa na ni mwanzilishi wa hivi vikundi vyote vilivyokuwa hapa.
Labda lengo la kongamano hili ni nini hasa kama mwenyekiti?
Lengo la kongamano hili mimi kama mwenyekiti au promota nitaka tu wakina mama kuwaita hapa wafahamiane ili wajue nini kinachoendelea katika dunia hii, lakini pia waweze kufahamu kutokana na wale wawezeshaji ambao tumewaleta, wale ambao wamewezesha kuelekeza kwamba jinsi vikoba vinatakiwa visajiliwe hivi vikundi kwa njia ya sasa hivi, na wajasiriamali wengine ambao wanafanya biashara bila kuwa na vigezo, yani biashara zao hazina vigezo. Pia lengo la kutuunganisha na Mheshimiwa Mama Janet Elias Mahawanga.
Labda changamoto gani kubwa katika taasisi ambazo mmekuwa mkikabiliana nao kama mwenyekiti wa taasisi?
Taasisi nani, changamoto zipo ni nyingi sana, nitaeleza baadhi tu. Hasa tunakutana na wakina mama ambao wana changamoto sana kwa kuwaelimisha mpaka wakaweza kukuelewa kitu kikawaingia na wakaweza kutekeleza. Changamoto nyingine ndani ya hivi vikundi, watu wengine wao wanakimbia na pesa, lakini tunajitahidi kwa kutumia vyombo vya dola, sheria zinatumika, tunawapata alafu wanaweza kulipa. Na changamoto nyingine iliyo kubwa, hawapendi kufanya biashara ya kikundi.
Ndio. Labda wito wako ni upi hasa kwa jamii na Tanzania jumla kama mwenyekiti ambao umeweza kusababisha kongamano hili kufana kwa kiwango kikubwa?
Wito wangu kwa Watanzania wengine, ninaomba hata wengine huko ambao wameona kwenye vyombo vya habari, tushirikiane, tushikamane, mapromota wenzangu au hata wale ambao bado ni walimu wanahitaji kuwa mapromota, wanitafute kwa namba yangu 0719652136, watanipata ili tuweze kukaa pamoja na kuliendeleza gurudumu hili la wajasiriamali wa kina mama ili tuweze kufika malengo.
Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Daudi Lukiko Mkama, natokea Sanlam General Insurance. Sisi kama kampuni ya bima ya Sanlam General Insurance tunashirikiana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi katika kuwafikishia wananchi huduma ya bima ya vikundi ambayo inawafikia kwa bei nafuu kama ambavyo mmeshaona katika makongamano mbalimbali tumeshayafanya na jinsi ambavyo tumepresent kule ndani. Bima hii inawalenga kuwafikia wananchi wenye vipato vya chini na kati. Nia na mahususi ni kutaka kuwakomboa wananchi waondokane na zile zama za kuchangia changia wakati ambapo unakuta wamepatwa na janga la msiba, kama ambavyo ilivyo dhamira ya msingi ya kuanzisha kikundi ni kutaka kusaidiana katika wakati ambao tunapatwa na majanga kama vile ya msiba, na hususan katika wakati ambapo majanga yanatukuta, wakati ambapo tunakuta hatujajiandaa kiuchumi, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo au tunajenga Tanzania yenye uchumi na endelevu.
Ndio. Labda nini wito wako kwa jamii na taasisi mbalimbali kuweza kufanikisha vikundi mbalimbali nchini?
Yes. Actually sisi wito wangu mimi kwa jamii especially hizi taasisi ambazo ziko kwenye vikundi ni kuhakikisha kwamba wanapata mpango huu wa bima ili kuweza kujikinga na majanga especially kama haya ya vifo, wakati ambapo unakuta janga linamkuta mtu wakati anakuta hajajiandaa financially, ambao inaweza ikasababisha ikadrop ile dhana ya msingi ya kuanzisha kikundi katika kulenga mazingira ya kutaka kusaidiana wao kwa wao.
Kwa majina naitwa Angela Teres Makundi, ni mjumbe wa kikundi cha Twaweza Hisa Group kilichopo Kinyamwezi, kata ya Pugu. Namshukuru Mungu, kikundi hichi cha Twaweza kimenifanyia mambo mengi. Sasa hivi nina bajaji ambayo inaniingizia mimi faida ya kunifanya nigonge hisa na vingi zaidi, na kaelezea katibu wangu. Tuna mafanikio mengi na kila mwanachama sasa hivi ana biashara yake.
Labda wito wako ni upi kwa wanajamii na wananchi waliokuzunguka kwa ujumla pia?
Wajitokeze mbalimbali kuingia kujiunga katika hivi vikundi vya vikoba, maana vina faida sana, vinainua mama. Tunapata Faida nyingi sana kutokana na hivi vikundi. Ni kama hivi tumejumuika na watu mbalimbali ambao hatufahamiani nao. Leo tumekutana, tumeona yani faida nyingi sana. Kuna fursa nyingi zimejitokeza. Mheshimiwa Janet Mahawa amesema kutakuwa na makampuni atatoa fursa ya bidhaa tutapatiwa sisi kufanya biashara, kuuza ili tupate mtaji wa
Asante.